Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole kaweza kuleta umbea ile kodi ambayo ameweza kuizungumza kwenye kipindi cha Mashamsham kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto. Ile kodi bwana ameweza kuileta Instagram ili apate pia maoni ya wana Instagram. Unaona bwana, kwa kila ambacho ameweza kukizungumza Juma Lokole kwenye kipindi cha Mashamsham kwamba bwana Hamisa tayari posa imepelekwa nyumbani. Posa imepelekwa nyumbani kwao Hamisa, posa kutoka kwa Aziz Ki. Aziz Ki anataka amweke kabisa ndani, lakini pia Juma Lokole anasema Hamisa ana ujauzito wa Aziz Ki. Unaona bwana, ana ujauzito wa Aziz Ki. Hiyo ni kwa sababu mama mkwe ambaye ni mamake Aziz Ki anamtaka Vanessa ambaye Juma Lokole amemtumia kama dada aliyeleta zawadi kwenye familia kwa sababu kadhaa na Aziz Ki. Kwa hivyo mama mkwe anamtaka Aziz Ki amuoe Vanessa na sio Hamisa kwa sababu Vanessa akamzalia mtoto. Sasa Juma Lokole anakuambia Hamisa sasa hivi tayari naye ana ujauzito, anataka kumzalia Aziz Ki ili mama ampende kama ambavyo mama ameonyesha mapenzi mazito kwa Vanessa. Sasa amewaletea wana Insta pia wasikiliza na kutoa maoni yao. Wasikilize hiyo kodi watoe maoni yao.
Bwana anashindana na mzazi wake.
Eh.
Mzazi wake si amtaki huyu mwanamke aliyokuwa naye sasa hivi.
Mm.
Ehe, anamtaka yule aliyotuletea zawadi kwenye familia. Ehe, kwa hiyo mkasa bado unaendelea, ni mzito.
Bado mkasa unaendelea. Mm.
Yaani vita ya familia ipo, wenzetu kumbe wana vita ya familia huko, wana misimamo.
Ndio maana mikosi anaipata.
Bwana
Ehe, sasa kwa naweza ikakomea hapo.
Mm. Mm.
ana lengine.
Sio kichwa kitenesi mpaka hivi ninavyokuambia, muda na wakati wote kuanzia sasa hivi ameenda kupeleka makaratasi
Mm.
Eh.
Ah,
upande wa dada yetu, makaratasi.
Makaratasi ya nini?
Sasa sijui anamchukua baba nani, shangazi, mjomba nani, yani haijalishi, lakini makaratasi anaenda muda wote kuanzia sasa hivi.
yani kwamba
Makaratasi ya msamaha.
au ya nini?
Makaratasi ameweka upande wa dada, kapeleka makaratasi kwenye familia.
Sasa anaishi na dada yetu. Mpande wa dada yetu sisi, sio kule alipopata zawadi.
Ah, Juma
Kwa dada yetu sisi ndio makaratasi yanaenda.
Yani ya kuchukua moja kwa moja
Ya kuchukua moja kwa moja, anataka kuchukua jumla.
mama we.
kanogewa.
Kanogewa.
Ah, ndo hivyo kuchovya huyu la asali
Kanogewa. Kanogewa unaambiwa.
Kanogewa kwa askila mnadi swala.
ani.
Asikii lolote. Na hivi naomba dada kazi yake ni moja tu, kutoka Masaki mpaka Pwani, kuivuka pwani ile.
Mm. Mpaka
Anasubiri mzee amalize shughuli zake, wanabebezana.
shughuli
Yaani kazi ni hiyo tu. Sasa si mzee.
kwa humu
Wewe unasemaje hapo? Unasemaje babu?
humu.
Ni kwa umo kwa wingi.
Mm.
Danadana hizi na mcheza karata hizi na nini?
Ah, mnaweza kuta hata sio Juma,
Pale
Wewe unajua wewe.
kanogewa tu
we Hadija, fusho limepita bwana.
Adija
mwisho fulani.
Sijasema mimi maneno ya Babu Idi hayo.
Yaani unajua si
Hamna bwana, hamna.
bila fusho mambo hayaendi.
Kuta mtu tu labda kichwa kitenesi kakubali tu, si unajua
Na yule naye si unajua mdhaifu. Kichwa cha nesi
Mm.
hapo kichwa kitenesi pia umri
mdhaifu. Kwani mkuu sio mkubwa
Sio mdogo.
mdogo, si ndio maana nasema umri mdogo, ndio maana
Mdogo yule. Kwa sababu dada yetu mkubwa wa kichwa cha tenesi.
Mm.
nakwambia kazidiwa. Unajua ukizidiwa na umri pia maarifa unapewa.
Sasa basi asimbane sana akashindwa.
Au labda watu wamependana tu.
Unajua nikwambie kitu. Dada yetu kilichomkuta kule kisije kikamkuta kwa watu wakavamia geti la nyumbani sasa.
Mm.
Sababu wananchi wale wanakuwa na hasira kali sana
Ah, sira kali.
Mm.
wakiona mambo haendi vizuri ofisini.
Ndugu sasa.
Ah, ah.
Au unazungumzia nini?
Nani nimekunja wana hasira.
Ndugu wana hasira. Kwa hiyo kilichomkuta kule kisije kikamkuta nyumbani.
Manake wao ndo wanataka ndo tegemeo lao.
Wakaone tegemeo lao.
Nasema amani. Unajua uzuri nchi yetu ni amani.
Mama ni sawa.
Hamna afiki huko, watakuwa tu wanaendelea kumsii, labda waungane tu wamsii dada, basi sawa, punguza.
Mm.
Au labda
Ah, sasa kwani ukiwa ndo kwani lazima upunguze? Sio mwenyewe unajimaintain tu mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe unavyojimaintain.
sasa ukiwa unajua ndo yale nasema umri, vitu vimekaa hivi, kuna muda ufurukuti, mtu ana mbinu nyingi zaidi,
Lakini kuna mtu mmoja ameniambia
Basi hapa kama kweli wanapendana hivyo, ampumzishe maeneo ya unajua ile
sasa mwanaume mwenyewe anapenda hivi, kona kona nyingi anazipenda kutoka, anapendi kukaa
anapenda, okay.
kwa hiyo sio shida yake.
sehemu moja. Sio shida yake mwanamke. Alafu mwanamke sasa hivi tunajua kwa kumwangalia muonekano wake nimeaniwe ilizopenyezewa. Dada yetu tayari. Kwa hiyo kama mama mkwe wewe shida yako si zawadi, basi acha mimi nikupe zawadi.
Na mimi nikupatie kama unataka kunipende kwa sababu ya zawadi, basi kwa zawadi.
Kwa sababu ya zawadi basi na mimi acha nikupe zawadi.
So hiyo ndio kodi ya kwake Juma Lokole. Wacha nikupitishe kwenye maoni ya watu, tuweze kuona watu wanasema nini hapa kwenye akaunti yake ya Instagram. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwa hiyo Aziz Ki ni kichwa kitenesi. Anasema kwamba kwani kilisha dunda kwako wewe Juma Lokole. Huyu akaja akasema pia kwamba yani shikamoo Hamisa, umejua kumkosesha amani Lokole kwa kweli, hongera sana Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba ila Hamisa ana bahati mbaya ya kukataliwa na wakwe mjini. Anasema kwani huyo mganga wake anaroga upande upande tu. So huyu hapa anasema Hamisa Mobetto bwana ana bahati mbaya ya kukataliwa na mama mkwe mjini. Tukianza na mama yake Simba Ramasimba, alimkataa Hamisa Mobetto. Lakini pia mama mkwe upande wa Aziz Ki pia hamtaki Hamisa Mobetto. Sasa sijui itakuwaje. Huyu hapa anasema eti mganga wake Hamisa analogaga anaroga upande mmoja tu. Anaroga upande wa mwanaume tu, upande wa familia hagusi. Yakasa kwamba karogwa huyo sio bure. So watu wanasupport hapa kwamba Hamisa atakuwa amepiga mafusho. Atakuwa amempiga mzizi Aziz Ki. Yakaja akasema kwamba Azizi Ali huyo. Yakasema kwamba Azizi kaingia kwenye lile gundu aisee. Azizi kaingia kwenye lile gundu aisee.